Sunday Live.
So guys, tuko na Shetta right now kwenye Big Sunday Live, au sio bana? So tunaendeleza ma story kibao na of course nadhani mmeenjoy show performance na kila kitu, si ndio? Nyinyi ambao mko hapa na ambao mnatazama home, definitely mna feel the show, mna feel the vibe and of course pia mna enjoy the show.
Oh yeah.
Yeah, ready now.
Shetta, kwanza naona kuna tattoo hapo pembeni ya Kaila.
Oh yeah, oh yeah.
Imechorwa nini hiyo?
Aina miaka kama 10 hivi.
Eh, mimi sijawahi kuiona, ni mimi tu eh.
Miaka 19, yeah, long time, long time, yeah.
Okay.
Yeah, man.
Okay.
Amekuwa na mwaka mmoja tu nikamchora.
Sawa. Ah, okay.
Kwa sasa hivi Kela ana miaka 10, kwa hiyo ina miaka 10 na yeah.
Ah, amekuwa. Hongera sana.
Amekuwa mdada. Thank you so much.
Okay, Shetta, mimi nikisikia hii ngoma yako mpya, nataka tuanzie hapo kwenye Namsosomola.
Oh yeah.
Nikisikia humo ndani nasikia sound za mtu kama Marioo.
Oh yeah, yeah.
Lakini pia nikisikiliza beat ya hii ngoma nasikia beat ya wow ya ngoma ya Marioo. Though ya Marioo iko slow, hii imepelekwa haraka haraka. Naomba tuanzie hapo.
Kikweli kweli, Marioo yupo humo, lakini kuhusiana na beats I don't know, kwa sababu wimbo na muda mrefu sana.
Okay.
By the way, exclusive, huu wimbo ameandika Marioo, unajua?
Ameandika Marioo, okay.
Oh. Yeah, ameuandika Marioo those days kipindi Marioo anaitwa Omari.
Okay.
Yeah, kwa hiyo miaka 4 huu wimbo upo na tumefanya tu kuboresha tu zaidi na kimambo, lakini ni wimbo muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo kabla Marioo hajatoka, kwa hiyo ukisema beat ni beat ya muda mrefu pia. Yani mapiano na style zingine, unajua ina sound kidogo bongo flava mapiano ndani yake, lakini ni wimbo ambao Kimambo ametengeneza miaka 4 nyuma iliyopita.
Lakini inajirudia kwa mara nyingine hii, na nadhani ni Kimambo huyo huyo pia, kama ambavyo ilikuwa kwenye Hatufanani.
Yep. Basi labda alimtengeneza labda alimtengenezea Marioo, kwa sababu nikwambia wimbo kabla Marioo hajatengeneza ngoma zake.
Marioo. Ah, okay, okay.
Yeah, man. Yeah.
Sawa.
Way way back, au sio?
Days back, bro.
Kizazi sana. So unafahamu sasa hivi juzi tu hapa watu wametoka kusherehekea ile Father's Day and stuff like that. Na Diddy aliposti video clip ikionyesha wale watoto wake wa kike walivyokuwa wadogo mpaka wamekuwa.
Oh yeah. Oh yeah.
So yeye ni baba ambaye analea familia yake. Kwa upande wako pia naona iko hivyo hivyo, na exclusively siku ambavyo umesema kwamba umeachia ngoma ya Namsosomola na umerudi kwenye mziki, ulitangaza kwamba we na Mama Kaila mmeisha separate, lakini watoto ni kama unawalea wewe mwenyewe. Kuna ugumu kwanza kiasi gani kuwalea watoto?
Mimi na Mama Kaila tumeachana muda mrefu kweli. Inafika mwaka na nusu kwenda miaka 2 sasa. Lakini watoto tunalea wote. Yani we do very good co-parent, me na Mama Kaila, and she's very good mama by the way. Yani ni mtu ambaye bila yeye kina Kaila pia labda wasingekuwepo hapa. Kwa hiyo natambua mchango wake mkubwa, kwanza kuniletea watoto, lakini pia katika malezi ni mama bora sana, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah, most of the time anakuaga nao, lakini mimi nakuaga nao pia most of the time. Kwa hiyo nikisema pia nawalea na majukumu ambayo yale mama anayafanya na mimi nayafanya vile vile. So, unajua kukaa na watoto sometimes, unajua mwezi, miezi mitatu uko nao.
Oh yeah. Kama. Kama.
Of course, unajua akina mama kwanza tuwaheshimu sana.
Kama.
Wanawake wana kazi kubwa sana. Omi leo hii una watoto wawili, right?
Yeah.
Ukiachiwa wale wiki ndio utajua kina mama wana kazi kubwa sana. Lakini mimi I'm very proud of myself kwa sababu naweza nikakaa nao miezi miwili mitatu na isiwe shida. Umeelewa kama yeah. Thank you, thank you so much.
Nice.
Kwa hiyo mimi nakaa nao kama wanavyokaa na mama yao. Sometimes mama yuko kwenye kazi zake zingine, mbili tatu amesafiri kwenye biashara. So watoto lazima nikae nao mimi baba, na nahakikisha naamka asubuhi. Kamra ana tatizo moja ambayo sio tatizo, limenifanya nione kama ni kitu ambacho na enjoy.
Yeah.
Ikifika saa 7, 8 wakiwa kwangu, lakini usiku lazima amke, na akiamka lazima umtengenezee maziwa anywe ndo alale.
Mchana hiyo.
Kwa hiyo ni utaratibu. Regardless of whatever, nikiwa nje, yani hapa nikimaliza lazima niwahi nyumbani kwa sababu wako nyumbani actually. Kwa saa 8 lazima niamke nimtengenezee maziwa ndo alale, na alale, yani lazima amke saa 8 8 hivi 9.
Kwa ajili ya maziwa.
Kwa hiyo unadhani unanielewa hapo mkubwa.
Yeah. Sio mchezo.
Na nashukuru kwa sababu labda amenana alcohol, sifanyi vitu vingi sana, kwa hiyo hivyo vitu naviweza sana. Yeah.
Oh yeah. Kizazi. So unafikiria kuja kuoa tena?
Naelewa mlipopiga makofi ni wapi.
Unafikiria kuja kuoa tena?
Unaweza kurudia swali?
Unafikiria kuja kuoa tena?
Kuoa. Yeah, of course Miaka yangu nafikiri inaniruhusu kufikiria zaidi.
Cause wewe ulioa, unajua una umri mdogo sana. Ulioa uko na 25, 21, you see?
Ya, mimi nilioa nikiwa na miaka 21, 21. Actually sasa hivi na miaka 31.
You see?
So 31, kuna mtu kasema kitu nini?
Why not? Kuna mtu alitamka kule why not, I think.
Amesema bado bado. Let me think about it. Unajua ndoa nilichojifunza, mimi nilioaga mdogo na nimejifunza vitu vingi. Majukumu ya ndoa sio ya mchezo. Alafu ndoa sio fashion, unajua? Yaani sio kama Ommy ameoa basi na mimi nikaoe. Umeelewa?
Sio trend.
Yaani sio kitu ambacho unajua sometimes kuna mtu ananiambia ujue ndoa ni kama unaingia jela. Nikasema hapana, ndoa ni furaha. Lakini ni ukweli sometimes ukifikiria, kwa sababu mtu huyo huyo uko naye ndani kila siku, lazima akubaliane na vitu vyako na wewe ukubaliane na mapungufu yake na vitu kama hivyo. Sasa kwanza ukikosea usipomuoa rafiki yako ni shida sana. Kwa mimi na Mama Kayla tulikuwa marafiki, imagine, lakini imevunjika kwa sababu ya vitu vingine.
Wow.
Ndio maana nakwambia changamoto za ndoa ni nyingi. Mimi nimekaa kwenye ndoa miaka 9.
Oh yeah?
Oh yeah, so hakuna, nafikiri mimi msanii wa kwanza kukaa kwenye ndoa muda mrefu zaidi. Kuna mmoja alivunja rekodi hapa, sitaki kumtaja, lakini alikaa mwezi na nusu. Unajua? Google hiyo utamjua nani. Alikaa mwezi mmoja na nusu tu kesho. Kwa hiyo it's not something
Tushamjua. Na ngoma ikatoka.
it's not something, sio kitu cha rahisi sana, umeelewa? Yeah, na wapo wengine.
Ukiwa young and famous.
Alafu mimi nilioa kipindi wa moto zaidi hapa, umeelewa bwana, eh?
Young and famous, you see. Yeah.
Kwamba mpunga upo kila sehemu, maarufu na vitu kama hivyo.
Maarufu. Yeah.
Kwa hiyo changamoto za madada ukiwa star zaidi, unajua inakuwa nani. Sasa hivi changamoto zaidi kwa sababu umaarufu, alafu kuna kama ukurugenzi fulani huko ndani yake. So watu wakiona vile wanakuwa wanavutiwa labda na vitu vingi tofauti. Kwa hiyo sijui nani ananipenda, so far so good, but nafikiria, tafikiria lazima, kwa sababu maisha bila familia pia nao ni changamoto.
Unafikiria kuja kuoa tena?
Lakini isipotokea, nisipooa pia msishangae, yeah, man.
Oh yeah.
Yeah.